Somo ambalo Bwana amenipa mchana wa leo lina kichwa kinachosema milango inayopitisha kibali cha Mungu na cha wanadamu. Milango inayopitisha kibali cha Mungu na cha wanadamu. Milango inayopitisha kibali cha Mungu na cha wanadamu. Tunapozungumza habari ya kibali, tulijifunza asubuhi, nirejee notes zangu angalau kidogo nikukumbushe. Kibali ni msaada wa kiungu katika maisha ya mtu ili kumsaidia katika kutimiza kusudi la kuumbwa kwake. Kwa ni msaada wa kiungu, the divine help, msaada wa kiungu katika maisha ya mtu inayomsaidia ili kuweza kutimiza kusudi la kuumbwa kwake hapa duniani. Kwa tafsiri nyingine, ili uweze kutimiza kusudi la kuumbwa hapa duniani, kuna msaada wa kiungu unaohitaji. Maana yake bila huo msaada, kuna namna fulani unaweza ukakwama. Kuna namna fulani unaweza ukakwama. Lakini pia kibali ni nafasi. Ni nafasi unayopewa kwenye moyo wa mtu, mioyo ya watu, au kwenye moyo wa Mungu. Mtu anaweza akapata nafasi kwenye moyo wako. Unaweza ukapata nafasi kwenye moyo wa mme wako. Unaweza ukapata nafasi kwenye moyo wa mke wako. Na hiyo nafasi ikipotea, maana yake umepoteza kibali. Kwa hiyo kibali ni kupewa nafasi kwenye moyo wa mtu au kwenye moyo wa Mungu. Na Biblia inaweka wazi kabisa kwamba hatuhitaji tu kibali cha Mungu peke yake, tunahitaji pia kibali cha wanadamu. Tunahitaji pia kibali cha wanadamu. Kwa hiyo haitoshi peke yake. Kama una kibali, umekubaliwa na Mungu, kuna msaada wa kiungu juu yako, ni sawa kabisa, lakini pia kuna namna unatakiwa pia kukubaliwa na watu, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wenye watu. We are in the realm of men. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, kitabu cha Luka sura ile ya 2 mstari wa 52, utakuta Biblia inasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hilo neno kumpendeza Mungu na wanadamu kwa lugha ya Kiingereza anasema in favor with God and men. Kwa hiyo alipata favor, alipata kibali si tu kwa Mungu lakini pia kwa wanadamu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hapa duniani kwa muda waliokaa miaka 33 alihitaji kibali kwa Mungu, alihitaji kibali cha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba Mungu akusaidie uweze kuelewa somo hili na usiruhusu shetani azuie. Kama ni mtoto anakusumbua, mbandike mikono atulie. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji kibali kutoka kwa Mungu, unahitaji kibali kutoka kwa wanadamu. Haitoshi tu kuwa na kibali kwa upande mmoja. Lakini pia kitabu cha Samuel wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 26 utakuta Biblia inasema hivi. Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26, Biblia inasema, na yule mtoto Samuel akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa hiyo Samuel nabii anakuwa, lakini anapendeza Mungu, anawapendeza na wanadamu. Akapata kibali kwa Mungu, akapata kibali kwa wanadamu. Kwa kibali kinatakiwa ili uweze kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali kinaweza kikabe transferred. Unaweza ukapokea, unaweza pia ukakataa. Lakini pia kibali kinaweza kikapungua ndani yako. Yaani nafasi uliyokuwa nayo kwa watu ambao ulikuwa unaongoza, inawezekana nafasi yako ndani ya mioyo yao ikapungua. Lakini pia inaweza ikapotea kabisa. Ndio unasikia watu wakisema ana roho ya kukataliwa. Utajifunza mchana leo alafu utaona vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kibali unaweza ukapokea kibali, unaweza ukakipoteza, kinaweza kikapungua. Kwa sababu kiwango ambacho watu walikuwa wanakukubali mwaka jana haina maana kwamba ndio wataendelea kukukubali mwaka unaofuata. Kiwango ambacho wateja walikuwa wanakukubali kule sokoni mwaka huu haina maana kwamba ndicho ambacho wataendelea kukukubali nacho mwakani. Lazima ujue mifumo ambayo Mungu ameachilia ya kuweza kumaintain hiyo ngazi ili uweze kutumikia kusudi la Mungu katika ushindi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo tunavyojifunza habari ya milango inayopitisha kibali cha Mungu na cha wanadamu, ni vyema ukajua kwamba kibali cha Mungu na cha wanadamu kinahitajika sana ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Kibali peke yake si mlango peke yake ambao unahitajika, ni miongoni mwa milango inayohitajika, ni miongoni mwa kitu kinachohitajika kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa, lakini sio peke yake. Yapo mambo mengine ambayo kama Mkristo unatakiwa yafahamu. Na hivyo tutaangalia milango kama 7 hivi inayopitisha kibali cha Mungu na cha wanadamu. Kuna gharama unazohitajika kulipa, kwa sababu kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 Mungu anazungumza na Kaini, anamwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali. Maana yake kuna gharama inaitwa kutenda vyema ili upate kibali. Na tumeona kwamba neema ya Mungu ni bure, lakini kibali kina gharama zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeokolewa kwa neema, hatukustahili. Biblia inasema alitupenda angali tukiwa wenye dhambi. Tulikuwa kwenye dhambi, akatupenda, akatuokoa kwa neema. Lakini tunapozungumza habari ya kupata kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu, kuna gharama za kulipa. Na hapa Mungu mwenyewe anazungumza na Kaini, anamwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali. Maana yake kuna namna fulani unahitajika kujua nini maana ya vyema ili kibali ije. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya milango inayopitisha kibali cha Mungu, maana yake tunajaribu kuweka msingi wa namna ya kufahamu kitu kinachoitwa vyema, kutenda vyema, ili kibali kiweze kuja kwenye maisha yako, ili kibali kiweze kuja kwenye ndoa yako, kibali kiweze kuja kwenye huduma uliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa kwanza unaopitisha kibali cha Mungu na cha wanadamu, mlango wa kwanza ni kutambua na kuheshimu na kufurahia nafasi au mafanikio ya watu wengine. Hilo ni jambo la msingi ambalo tunataka tulichambue angalau tuone Biblia inasema kitu gani. Kwa sababu utakuja kugundua tunapozungumza habari ya kutambua, kuheshimu na kufurahia nafasi au mafanikio ya watu wengine kwamba ni mlango ambao sio watu wengi wanajua, na kwa sababu hawajajua wameishi katika mazingira fulani ya kutokupata kibali kutoka kwa wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba baraka zote zinatoka kwa Mungu. Baraka zote zinatoka kwa Mungu, lakini anazipitisha kwa watu. Anazipitisha kwa watu. Kwa sababu hiyo ni lazima uwe na hekima ya kutambua watu ambao hizo baraka zinapitishwa kwao kuja kwako. Ni lazima ufike ngazi ya kutambua nafasi zao, kutambua nafasi zao au mafanikio yao, ili ya kwamba hizo baraka ambazo Mungu anazipitisha kwao kwa ajili yako zipite pale. Baraka zote zinatoka kwa Mungu, lakini anazitransfer kutoka kwenda kwa mtu kwenda kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zote zinatoka kwa Mungu, na haina maana kwamba ni lazima ukubaliwe na kila mtu, kwa sababu hata Yesu sio watu wote walimkubali, lakini kuna watu ambao lazima wakukubali ili uweze kulitimiza kusudi, kwa sababu ndio waliobebeshwa baraka zako. Sasa kama hujawatambua nafasi zao, hujafurahia nafasi zao, hata kama Mungu anataka kukupitisha alafu kupitisha baraka zako kwake, alafu wao wakakataa, inawezekana zisidhihirike katika maisha yako. Nazungumza kwa sababu kuna roho ya kiburi ambayo imeingia kanisani na katika kizazi hiki, kinachopelekea kwamba watu ambao Mungu amewainua na kupitisha baraka zao kwao hawataki kutambua nafasi hizo. Sasa ngoja nikupe mfano wa ajabu sana ambao sijui kama ulishawahi kutafakari. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Nataka nikupe mfano hapa uone. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mungu anazungumza na nani? Na Abrahamu. Naomba tuende taratibu. Mungu anazungumza na Abrahamu hapa. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Sasa cheki hapo, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jamaa zote za dunia zitabarikiwa kupitia Ibrahim. Mungu anaongea naye hapa. Lakini mstari wa 4 Biblia inasema Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Alafu anasema Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufuatane taratibu. Mungu anamuita Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, anamwambia toka uende. Alafu anachukua safari ambayo baba yake mzee Tera aliishia, kwa sababu baba yake mzee Tera Harani alitoka katika nchi akafika Harani alivyokuwa njiani kwenda Kanani, lakini akawa ameishia hapo sehemu ambayo wazazi wake waliishia. Yeye Bwana akazungumza naye pale, alafu akaondoka kwenda nchi ya Kanani. Kwa hiyo aliyeitwa pale ni Abrahamu, lakini maandiko yanatuambia na Lutu akaenda naye. Fuatilia vizuri, na Lutu akaenda naye. Lutu ni mtoto wa marehemu kaka yake, lakini alitambua nafasi ya baba yake mdogo. Sasa Biblia inazungumza kwamba Mungu akafanya maagano na Ibrahim kwamba kupitia hayo mataifa mbalimbali yatabarikiwa. Na kweli alienda pale, mambo mengi ukienda kusoma kwenye hicho kitabu utagundua kwamba kuna sehemu mambo yalibadilika, wakaenda Misri na baadaye wakarudi na kupitia, lakini Lutu alikuwa bado anatembea naye, alitambua nafasi ambayo Ibrahim alikuwa nayo. Biblia inasema kwamba hata walipotoka Misri walikuwa na mali nyingi. Biblia inasema walikuwa na mali nyingi. Biblia inasema Mwanzo 13, Mwanzo 13. Pamoja na kwamba kuna mali nyingi ambazo walitajirika, ukisoma kwenye Mwanzo 12, utaenda kwenye Mwanzo 13 utakuta Biblia inasema hivi kwenye Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea, Abrahamu akapanda kutoka Misri yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Kwa hiyo Lutu bado anaambatana naye, bado anajua kwamba huyu ni babangu mdogo. Mstari wa pili, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Mstari wa 5, na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Kwa hiyo unaona hata Lutu naye alitajirika, anatembea na mtu aliyeitwa. Kwa hiyo huyu mtu alitambua kwamba huyu mtu Abraham babangu mdogo ameitwa, na kwa sababu hiyo naambatana naye. Na Biblia inasema Ibrahim alivyokuwa anabarikiwa na Lutu naye akawa anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka ambazo ni kama zilikuwa zina move kutoka kwa Ibrahim zinaenda kwa Lutu. Kwa hiyo Lutu alikuwa anafaidika na mahusiano yaliyopo kati ya yeye na Abraham baba yake. Kuna makosa ambayo Lutu ameyafanya. Ukisoma kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawa na ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Kwa hiyo ugomvi ukaanza kwa sababu mali ziliwazidi. Na kwa sababu hiyo Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe. Maana yake kuna namna fulani ugomvi ulitokea kati ya watumishi wao. Anasema kitu cha kufanya, je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto na kwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Kilichotokea hapo, kwa sababu Lutu alidhani kwamba mali alizokuwa nazo ni za kwake tu, zimetokana tu na yeye, akakubaliana na huo ushauri ambao Abraham ametoa, akaamua kujitenga. Biblia inaeleza kwamba baada ya Lutu kujitenga akaweka kambi, alafu baadaye akajikuta ameenda kule Sodoma. Akaenda kuweka kambi Sodoma huko. Na ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba baadaye watu wakamteka, akanyang'anywa mali zake, ilibidi tena baba yake akaenda kumuokoa akamrudisha. Hata baada ya hapo bado hakujifunza, kwa sababu aliendelea kujitenga kwenye hilo wingu, hakuendelea kutambua nafasi ambayo Abraham baba yake alikuwa nayo. Biblia inasema kwamba kilichotokea ndio ile habari ambayo Sodoma na Gomora ikataka kuangamizwa. Huyu Lutu akajikuta yuko katikati ya Sodoma, na kwa sababu tayari kulikuwa na kibali alichokuwa nacho kutoka kwa Abraham, hata hivyo Mungu hakutaka kumwangamiza Lutu, akaamua kumtoa ili aangamize Sodoma na Gomora. Mji wa Sodoma na Gomora ulivyoangamizwa, Lutu alitolewa. Na alivyotolewa, unaona kabisa kwamba kilichotokea, walitoa maelekezo ya kuondoka, mke akakiuka, maana waliambiwa asigeuke nyuma, mke akageuka nyuma, akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Biblia inasema Lutu akaendelea kutembea, akatembea, binti zake wawili akawashika mkono wakaenda mpaka nchi nyingine. Na maandiko yanasema, ukisoma kama unasoma Biblia utagundua kwamba Lutu kulingana na hilo kutotambua nafasi ambayo Abraham alikuwa nayo, ilifika mahali hadi akaja kulala na watoto wake na akazaa nao watoto, kabila la Moabi na Waamoni ambao walikuwa ni mwiba kwa wana wa Israeli. Kwa sababu ukisoma Biblia utagundua kwamba walivyokuwa wanatoka Israeli kwenda, walivyokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, wana wa Amoni waliwazuia. Pamoja na kwamba ukitrace walikuwa ni ndugu. Kitu gani kimetokea? Lutu hakutambua nafasi ambayo Abraham alikuwa nayo. Hakutambua kwamba kulikuwa na vitu ambavyo amebebeshwa Ibrahim. Kwa tunapozungumza habari ya kutambua nafasi za watu, maana yake kuna namna lazima utambue watu ambao Mungu amewabebesha baraka zako. Simaanishi kwamba uabudu watu, lakini unaweza ukamshukuru mtu. Inawezekana kuna mtu ambaye amekulipia ada, lakini anakutumia muamala wa ada labda milioni 1 ya chuo, unajibu tu kwa message ya kawaida, asante. Au wakati mwingine usijibu kabisa. Hujatambua nafasi yake. Ile tu kwamba amefanya hivyo, wewe na uhakika kwamba kiwango chako ndani ya moyo wake kinaweza kikapungua, kwa sababu anaweza akacheki huyu mtu pamoja na kujiingiza kwenye gharama hivi, lakini kama vile hatambui ninachokifanya. Hilo neno kutambua maana yake kumpa heshima inayostahili. Hiyo neno kutambua maana yake kumheshimu. Kama hujampa heshima inayostahili, kuna kiwango chako ndani ya moyo wake kinaweza kikapotea. Ndivyo Biblia inavyozungumza hapo. Kwa hiyo kikishapotea, hata kama kuna vitu vingine ambavyo Mungu amembebesha kwa ajili yako, anaweza asiviachilie. Kwa kuna watu wamepoteza kibali kwa mabosi zao kwa sababu tu ya kutotambua nafasi mabosi wao wanasimamia. Inawezekana huko mahali hapa kuna watu umewasaidia, ulikuwa unatazamia labda watakuja kukumbuka, na kweli wakafanikiwa, wakaingia kwenye maeneo nyeti, wakakublock, hawakutaki tena. Kuna sababu ambazo zinaweza zikawa wamepitia pale. Mungu akupe neema ya kutambua nafasi ya watu muhimu ambao Mungu anawapitisha kwenye maisha yako, kwa sababu kuna namna fulani atakusaidia uweze kufika katika ngazi ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 4, Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako. Hilo neno waheshimu maana yake ni kutambua nafasi zao. Kwa sababu ile tu kwamba una baba haina maana kwamba unamtambua kwamba ni baba yako. Ile tu kwamba una mama yako haina maana kwamba unamtambua. Kutambua maana yake ni pamoja na kumheshimu, kurecognize nafasi alionayo. Mstari wa 3 anasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo kwa kutambua nafasi yake kuna heri inapita katika hiyo nafasi uliyoitambua. Hilo neno kuheshimu maana yake ni kutambua nafasi zao. Wazazi wa kimwili, wazazi wa kiroho. Hujatambua kuna vitu havitapitishwa. Mlango wa pili unaopitisha kibali cha Mungu na cha wanadamu. Namba 2 ni kujiongezea thamani au ubora katika kutatua matatizo ya watu. Kujiongezea thamani au ubora katika kutatua matatizo ya watu, taasisi au serikali. Kujiongezea thamani au ubora. Tunapozungumza habari ya kujiongezea ubora au thamani katika kutatua matatizo, ni hali ya kuhakikisha kwamba kitu unachokifanya haufanyi tu, lakini unafanya kwa ubora. Kwa sababu kwa namna unavyofanya kwa ubora kazi ulionayo au kwenye eneo ambalo Mungu amekuita, wewe ni fundi, wewe ni mwalimu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwimba kwaya, haitoshi tu kuimba, haitoshi tu kufundisha, lakini pia inatakiwa ufanye hiyo kazi kwa ubora. Kwa sababu unapofanya kazi kwa ubora, unatengeneza nafasi ndani ya wale unaowaongoza, unatengeneza nafasi kwenye mioyo yao. Kwa hiyo kuna namna fulani kibali ndani ya mioyo ya wateja wako inaongezeka, kazi yako au biashara yako inavyoongezeka ubora. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nikupe mfano mmoja. Kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 1, unakuta Daniel pale akiwa utumwani na mfalme Nebukadreza akaota ile ndoto. Na kibaya sana ni kwamba ndoto hiyo ilikuwa ni tatizo, kwa sababu Nebukadreza anaota ndoto alafu anaisahau. Anawaita wenye hekima wote wa Babeli, anawaambia inatakiwa mniambie nimeota ndoto gani, alafu mtoe tafsiri yake. Na Biblia inasema wale wenye hekima wote wa Babeli walivyoitwa wakamwambia mfalme, angalau kama ungeweza kutuambia hiyo ndoto tungetafsiri, lakini kama unataka tukuambie ndoto uliyoota na tafsiri yake, wanasema watakaoweza hiyo ni miungu ndio inaweza kufanya hivyo, lakini hadi ya kawaida haitawezekana. Unaweza ukaona jambo, tatizo ambalo limetokea. Tatizo limetokea, mfalme anataka umwambie ameota ndoto gani, umwambie hiyo tafsiri. Biblia inasema wenye hekima wote wa Babeli wakashindwa. Lakini taarifa ilivyomfikia Daniel, maandiko yanasema Daniel kaomba muda. Na alivyoomba muda, kitu gani alifanya? Akaenda kuwaambia wenzake, wakaingia kwenye maombi. Biblia inasema walipoingia kwenye maombi, Mungu akajibu kumwambia hiyo ndoto kupitia kwenye ndoto. Kwa hiyo alivyoenda, alivyoijua hiyo ndoto na tafsiri yake, ndiye akatokea sasa kwa mfalme kwenda kusolve matatizo. Kumbuka tunazungumzia habari hapa kujiongezea thamani na ubora kwenye kutatua matatizo ya watu, ya taasisi, ya serikali. Kwa hiyo tatizo limetokea, wenye hekima wote wameshindwa, Lakini Daniel anaomba muda, akaenda kwenye madhabahu kwenda kumlilia Bwana. Na kweli Mungu akamuonyesha hiyo ndoto pamoja na tafsiri. Tutasoma tu mistari michache kuanzia mstari ule wa 24, tunaona Daniel anatoa tafsiri ya hiyo ndoto mbele ya mfalme. Basi Daniel akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamiza wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Biblia inasema ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia Daniel. Anayesujudiwa ni nani? Ni mtu aliyetatua tatizo ambalo limewashinda watu wengine. Kwa hiyo kuna namna fulani ndani ya moyo wa Nebukadreza nafasi ya Daniel ikawa kubwa kiasi kwamba alishindwa hata kusimama. Unajua kusujudia kifudifudi maana yake ni kulala kwa tumbo hivi. Huyo ni mfalme. Biblia inasema akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mstari wa 48, basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Mstari wa 49, tena Danieli akamwomba mfalme, naye akaweka Shadrach, Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli, lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Ninachotaka uone hapo ni kitu gani? Daniel ameonyesha kiwango cha juu katika kusolve tatizo lililotokea kwenye serikali. Na alivyo solve hilo tatizo akabe promoted. Maana yake ni kwamba vyeti vinaweza vikakupa kazi, lakini kibali ndicho kitakacho kupandisha cheo. Wewe unafanya biashara alafu mteja anakuja dukani unamchukulia tu kawaida. Wewe na uhakika baada ya muda utapotea na hawatakuja tena, kwa sababu ubora wa kazi uliyofanya ni ndogo. Kilichopandisha kiwango cha utumishi wa Daniel ni baada ya kutatua matatizo kwa ubora. Na kuombea Mungu akutie nguvu, mambo ambayo yanawashinda watu wengine wewe ukafanye. Mambo ambayo yanawashinda watu wengine Bwana akuwezeshe uweze kufanya. Sasa kwenye nyakati hizi za mwisho, nyakati ambazo zina ushindani mkubwa, kanisa lazima lifike mahali pa kufanya mambo kwa ubora, kwa sababu watu wanatafuta vitu vyenye ubora. Lakini pia mlango wa tatu ni kwa kuomba kutoka kwa Bwana. Mlango wa tatu ni kwa kuomba kutoka kwa Bwana. Na hili ni jambo la msingi sana, naomba ufuatilie kwa ukaribu sana. Kuomba kutoka kwa Bwana. Mlango mwingine unaweza kupitisha hicho kibali ni kuingia kwenye maombi na kuomba kutoka kwa Bwana. Na tunaomba na mifano kadhaa kwenye Biblia. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akaliitia jina la Bwana, akamuomba Mungu. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usio kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba, akampa yale aliyomuomba. Kwa hiyo unaweza ukamuomba Mungu akakupa kibali. Unaweza ukamuomba Mungu akakupa kibali. Na tunavyozungumza habari ya kumuomba Mungu, maana yake kuna mazingira unaweza ukawa umeenda labda haufahamiki. Kwa mfano, umeenda kuomba kazi kwenye ofisi na ufahamiki. Unahitaji Bwana akakutambulishe na hao watu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kupeleka jina lako na kwenda kulitambulisha kwenye hiyo ofisi ambayo unaomba kazi. Mungu anao uwezo, lakini lazima uingie kwenye madhabahu kuomba kwa Mungu ili akakutambulishe. Kitabu cha Esther sura ile ya 4, sura ya 4 mstari wa 16, tunakuta Esther pale akitumia njia ya maombi kuomba kibali machoni pa Bwana. Biblia inasema hivi kwenye Esther sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema uende ukawakusanye Wayahudi wote. Hayo ni maelekezo ya Esther kwa Mordekai. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Kwa hiyo Esther anaitisha maombi ya kufunga na kuomba. Kwa wale waliokuwepo kwenye maombi niliwaambia kwamba kuna mambo mengine hayatoshi tu kwa kuomba. Lazima uende kwenye hatua nyingine ya kufunga. Na alichokuwa anatafuta Esther hapa kwenye haya maombi ni kibali, ili akienda kwa mfalme akakubalike. Na ukisoma kwenye sura ya 5 sasa pale, sura ya 5 pale kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, utaona matokeo ya yale maombi ya kufunga na kuomba. Biblia inasema ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Mstari wa pili, ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani,
Yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha hiyo fimbo. Unaona, Esther anapata kibali machoni pa mfalme, lakini ni matokeo ya maombi ya kufunga na kuomba. Kumbe unaweza ukaingia kwenye maombi kumwomba Mungu akupe kibali kwenye eneo, akupe kibali kwenye mkoa. Kama hujajua, unaweza ukaenda kwenye mji, mji ukakukataa. Unaweza ukaenda kwenye eneo, eneo likakukataa. Ni kwenda kukutambulisha huko unakoenda. Kwa hiyo kuna utambulisho maalum ambao Mungu anaenda kuufanya. Atakutangulia kwenda kukutambulisha. Kwa hiyo Esther ameingia kwenye maombi na Mungu akajibu haya maombi kwa sababu alivyotokea kwa mfalme akapata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kupata kibali kwa kuomba kutoka kwa Bwana. Ukitaka kupata kibali kwenye eneo ambalo hujulikani, ingia kwenye maombi. Ndio maana unaweza ukafika kwenye eneo hawa watu hawakujui, lakini unashangaa wanakuchangamkia, unashangaa wanakufurahia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimefanyika kwenye maombi. Maombi yanafanya kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza, maombi inaweza ikakutengenezea kibali kwenye eneo. Inakutengenezea kibali kwenye eneo. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye maombi kumwomba Bwana akupe kibali machoni pa watu ambao uko kwa majirani zako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, atatengeneza kibali kwa sababu ana uwezo huo. Lakini kazi ya pili hapo, maombi yanatumika kulinda hicho kibali. Maombi yanatumika kulinda hicho kibali. Ngoja nikupe mfano. Ukisoma habari za Daniel kwenye Biblia, ukisoma habari za Daniel utagundua Daniel alikuwa tayari amekubalika na mfalme Nebukadreza baada ya kusolve tatizo. Tunaenda pamoja? Daniel alikubalika na mfalme Nebukadreza baada ya kusolve tatizo ambalo limewashinda wengine. Pamoja na hayo akapandishwa cheo akawa mtu mkubwa. Lakini tunaona Danieli, wafalme wanaendelea kubadilika kwa sababu Biblia inasema kwamba baada ya mfalme Nebukadreza kuondoka alikuja mfalme mwingine anaitwa Belshaza. Alivyoondoka mfalme Belshaza akaja mfalme mwingine anaitwa Dario. Alivyoondoka mfalme Dario akaja mfalme mwingine anaitwa Koreshi. Sasa kwenye wafalme wote hao kwa takriban miaka 70 bado Danieli alikuwa anatumika katika nafasi za juu serikalini. Alikuwa na kibali cha kubaki pale. Kwa sababu kuu mbili, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu anayejihusisha kwenye maombi. Na maombi yalikuwa yanatumika kuhakikisha kwamba anambakiza katika ngazi ya juu kwenye kile kibali alichokuwa nacho kwa wafalme, lakini pia inaachilia ulinzi kwenye hilo eneo. Na ukienda kusoma kwenye kitabu cha Daniel sura ya 6 utagundua kwamba kuna namna fulani wale wa jamaa wanaosomaga nyota wakajua jamaa huyu hatutaweza kumtoa kwenye hii nafasi, na waligundua kwamba shida ilikuwa ni maombi aliyokuwa anafanya Daniel. Ngoja nikuonyeshe hapo. Kitabu cha Daniel sura ya 6. Kitabu cha Daniel sura ya 6. Daniel aliingia kwenye maombi, akatafsiriwa ndoto, kwa hiyo akapandishwa cheo, akapata kibali machoni pa wakuu wa nchi. Kwa kila anayekuja anamtafuta Daniel yuko wapi. Kwenye Daniel sura ya 6 unaona mfalme mwingine anayeitwa Dario. Mstari wa kwanza anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akawaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao. Nataka uone hapo mfalme mwingine kabisa, sio Nebukadreza. Huyo mfalme mpya anajuaje kwamba kuna mtu wa design hiyo? Kuna namna fulani Mungu alikuwa anamtambulisha Daniel kwa wakuu wa serikali. Wale watu wengine ukisoma kwenye mistari hapo chini utaona kwamba wakamuonea wivu, wakamuhusudu. Biblia inasema wakamtengenezea zengwe, wakatafuta namna kumshusha kwenye hiyo nafasi. Na cheki, Biblia inasema hivi, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Sasa angalia mstari wa 5. Kuna watu sasa wakaanza kutambua shida ilikuwa kinachomfanya Daniel, haiwezekani Daniel kila siku akabaki kwenye ngazi za juu. Mstari wa 5. Ndipo wale watu wakasema hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Wakagundua kumbe jamaa kuna namna fulani anafanya maombi. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa ni kutafuta namna ambayo tunaweza tukamzuia kuendelea kuomba. Nisikilize vizuri mpendwa. Kwa hiyo alichokifanya, ukisoma kwenye mistari ya chini unaona pale kwamba wakatengeneza sheria, yani wakatunga sheria bungeni. Alafu wanachokifanya ni kuzuia maombi, alafu sio kwa siku nyingi, siku 30 tu wanazuia maombi.
Sheria inatungwa ya nchi, lakini inamlenga mtu mmoja. Alafu wanalenga nini? Wanalenga kuzuia maombi kwa siku 30. Walikuwa wanazuia maombi ya siku 30. Kwa nini? Kwa nini wazuie maombi? Kwa nini watengeneze sheria ya kuzuia maombi? Maana yake kuna kitu walichogundua kwamba kinachompa Daniel, haiwezekani kila mfalme anayekuja anaendelea kuwa kwenye ngazi za juu. Haiwezekani. Wakagundua ni kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya intimacy, kwa sababu ya mawasiliano alionayo na Mungu wake. Kwa hiyo cha kufanya tutengeneze sheria ya kumzuia asiombe. Wazuie maombi ndani ya siku 30. Ili ifanyeje? Ili wapate nafasi ya kupanda roho ya kukataliwa. Ukiona watu ambao wana roho ya kukataliwa, maana kuna nafasi. Biblia inasema msimpe shetani nafasi. Kuna nafasi ilifunguka. Kwa hiyo alikuwa anatafuta nafasi ya kupanda roho ya kukataliwa kwa Daniel ili asiendelee kubaki kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo akatengeneza sheria ya kuzuia maombi. Kwa nini wazuie maombi? Wapande roho ya kukataliwa, kibali kiondoke. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kikishaondoka watapanda roho ya kukataliwa. Vitu vya kutisha. Lakini cheki mstari wa 10. Anasema hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, maana yake sheria sasa. Unajua kuna mswada alafu baadaye rais anaweka sahihi na kuwa sheria. Kwa hiyo ameshatiwa sahihi hapa sasa, akaingia nyumbani mwake. Sasa tufuatane taratibu hapa. Danieli amejua kwamba sheria imepitishwa, imetiwa sahihi. Biblia inasema Danieli akaenda zake nyumbani. Akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Naomba unisikilize vizuri. Daniel anapata taarifa ya kwamba maombi yamesitishwa. Maana yake ilikuwa si kwamba Daniel alikuwa anaomba kuanzia hapo, ilikuwa ni maisha yake. Na kwa sababu hiyo Danieli akawa relevant, akaendelea kukubalika kwa wafalme wote wanaokuja. Maana yake kama una kibali, haijalishi bosi atabadilishwa kazini, haijalishi mazingira yatabadilika kiasi gani, hayataweza kukuondoa katika nafasi ambayo Bwana amekupa. Maana yake kama shetani ameweza kuteka muda wako wa maombi, kama hauna muda wa kuomba, ni rahisi sana shetani kupanda roho ya kukataliwa. Kuna kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako? Au labda kama kuna roho ya kukataliwa iliyopandwa, unaweza ukaingia kwenye maombi kuondoa hiyo roho. Unaweza ukaomba kibali kutoka kwa Mungu ili akusaidie kupata kibali kwenye eneo ambalo Bwana amekuitia. Ni vigumu sana kuishi hapa duniani kama una kibali cha Mungu na cha wanadamu. Biblia inasema Daniel akapata kibali machoni pa Mungu na cha wanadamu. Alikuwa na kibali. Kwa nini? Njia mojawapo aliyokuwa anatumia ni njia ya kuomba. Bwana akupe neema ya kuwa mwana maombi. Njia ya nne sasa ambayo nitaishia hapo ni kwa kupokea toka kwa mtu aliyebeba. Unaweza ukapokea kibali toka kwa mtu. Kupokea toka kwa mtu aliyekibeba. Kwa kupokea kutoka kwa mtu aliyebeba kibali unaweza ukapokea. Kwa hiyo kibali kumbe kinaweza kika be transferred, ikatoka kwa mtu ikaenda kwa mtu mwingine. Impartation. Petro anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Ni kitu gani ulicho nacho? Nilicho nacho ndicho nikupacho. Sasa ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 28 mstari wa 18, hapa nazungumza kwa sababu kuna watu huwa wakiambia njoo tuwaombee, sijui tukubandike mikono. Okay, mimi sijakwambia ubandikwe mikono na vitu kama hivyo, lakini lazima ujue hii siri iliyoko hapa. Kitabu cha Hesabu sura ya 27, 27:18, Biblia inasema hivi, ninavyomalizia. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa hapa amchukue Yoshua, alafu amwekee mkono wake. Alafu ukisoma Kumbukumbu la Torati 34, hii itakuwa imeweka vizuri. Kumbukumbu la Torati 34:9, Kumbukumbu la Torati 34:9. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza wakafanya kama Bwana alivyomwamuru. Anaposema wana wa Israeli wakamsikiliza, maana yake akapata kibali machoni pa wana wa Israeli. Lakini kilicho hapa hicho kibali, alibandikwa mikono na mtangulizi wake anayeitwa Musa. Kwa hiyo unaweza ukapokea kibali kutoka kwa mtu mwenye kibali. Ndio maana kuna watu ambao baada ya kuelewa hivi vitu, akishajua mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye eneo fulani labda la kibiashara, anaenda pale anamwambia naomba uniombee, anambandika mikono. Kuna kitu kinabidi kwenye ulimwengu wa roho, kuna transfer zinafanyika pale. Petro anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna mlango wa kupokea kibali kutoka kwa watu wenye kibali. Kuna mtu mwenye kibali cha kimataifa, anakubalika kimataifa, anakubalika kwenye biashara, anakubalika kwenye uimbaji, anakubalika kwenye maeneo fulani fulani. Lazima ufahamu kwamba Unaweza ukaenda kwake akakubandika mikono au akakuombea na ukapokea hicho kibali kutoka kwake. Kwa sababu Biblia inasema hapa kwamba wana wa Israeli wakamsikiliza Joshua, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa, kupokea hicho kibali kutoka kwa Musa. Kwa hiyo tumejifunza kwamba kuna milango inayopitisha kibali. Kibali si kitu cha bure. Kuna gharama za kulipa. Kuna gharama ya kumtafuta mtu ambaye Bwana atakuelekeza. Kuna gharama za kuongeza thamani ya kile unachokifanya. Kuna gharama ya kutambua nafasi ya watu na kufurahia. Kuna gharama ya kuomba.